Kama na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulishuhudia kwa namna moja au nyingine mtoto huyu akizaliwa, enzi hizo kama unakumbuka, ilitokea sintofahamu na ugomvi wa hapa na pale baina ya DIAMOND pamoja na HAMISA MOBETTO, bila kusahau familia nzima ya DIAMOND Platnumz. Kisha ikafanyika interview moja nzito kweli kweli. Nakumbuka mbali sana nikimuona D Dylan na right now ni mkubwa kweli kweli. Ilifanyika interview ambayo ilisimamisha shughuli zote nchini. Nakumbuka ilikuwa majira fulani hivi, kama sio ya asubuhi asubuhi basi ilikuwa mchana, kwenye moja kati ya vipindi vinavyoruka pale Clouds. So ilifanyika interview moja nzito kweli kweli na DIAMOND akakiri kwamba ile au ule ujauzito wa HAMISA MOBETTO basi yeye ndo anahusika. Na nchi ikatikisika kwa muda. Nadhani wahenga wenzangu watakuwa wanakumbuka vizuri. Lakini sasa hivi hali haiko vile tena. Ni baada ya DIAMOND kama amejitoa hivi, ni kama amejitoa au amejitenga, au amegoma kabisa kuhusishwa na huyu mtoto ambaye anaitwa D Dylan. Hatuwezi tukamhukumu mtu, bila shaka atakuwa na sababu za msingi ambazo zimemfanya afanye maamuzi hayo. Na leo hii ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa D Dylan. DIAMOND as normal as usual hajahusika kwa chochote kile, sio kwa kumposti wala kwa kufanya jambo lolote lile kuhusiana na huyo mtoto. So ni dhahiri shairi kwamba amejitenga na amejitoa 100%, sio 80 wala 70 kama ilivyokuwa hapo awali. So HAMISA MOBETTO amemfanyia party mtoto wake D Dylan, akaenjoy na watoto wenzake, then akaposti hizi picha ambazo zimewastajabisha watu wengi kutokana na kukua haraka kwa huyo mtoto. Right now ana umri wa miaka 7 sasa. Kuna shabiki mmoja anaitwa Ebinani, Abigail sijui Osborne Stowe. Kuna comment moja aka comment akasema kwamba da, huyu mtoto dai haingii, kila nikilazimisha kuvuta sura ya dai haipo kabisa. HAMISA MOBETTO akaja kumjibu, usilazimishe sana usije ukae. Siwezi nikasoma hayo maneno ya mbele ambayo ameyaandika, lakini kama amemshushua hivi Waswahili tunasemaga hivyo. By the way, leo ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa D Dylan, so mtakie maisha marefu hapo chini kwenye sehemu ya maoni, I mean comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.